Miongoni mwa matukio ya kusikitisha na yaliyoteka taswira kubwa sana hapa nchini ni pamoja na tukio ambalo limetokea siku ya tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika eneo la Makulu jijini Dodoma. Ni tukio la kuuawa kwa watu wawili ambao walikutwa wamefariki dunia baada ya kuchomwa na vitu vyenye ncha kali kama ambavyo taarifa zimeeleza, na watu hao waliodhaniwa kuwa ni mtu na mpenzi wake, kwa maana ya Dominic Michael ambaye ni mkazi wa Dodoma aliyekuwa akifanya shughuli za udereva bodaboda, pamoja na Bi Esther ambaye ni mkazi wa Tabora na alikuwa akisoma chuo cha UDOM hapa ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hapa jijini Dodoma, mwili wa Dominic Michael ulizikwa katika makaburi ya Makulu Dodoma, lakini pia mwili wa Esther ukisafirishwa kupelekwa kwao nyumbani mkoani Tabora. Sasa kwa hapa nchini matukio kama haya hayajawa mara ya kwanza kuweza kutokea. Tunafahamu yamekuwa yakiripotiwa katika maeneo tofauti tofauti yakihusishwa na wivu wa mapenzi. Tukiwa msibani hapo, tumezungumza na baba zetu na mama zetu ambao wao wanatueleza utofauti kati ya mapenzi ya zamani na mapenzi hivi sasa ambayo yamekuwa yakihusishwa zaidi na wivu wa mapenzi na kupelekea vijana kuweza kuchukua maamuzi yasiyostahiki.
Yangu mimi naitwa Charles Jacobo Sumo, ni mkazi wa Dodoma Makulu, ni mwenyekiti wa Barozi Shina Barozi. Zamani kwa kweli tofauti na sasa hivi. Kwa sasa hivi tuseme tu kwa ujumla, maadili yameporomoka sana. Watoto wetu hawana maadili ya kutosha. Haya mambo ya ugoni, haya mapenzi nini yalikuwepo, lakini hayakuwa kama hivi ya moto. Sasa hivi kwa kweli yamezidi mno. Kipindi kimekuwa kigumu. Watoto wenyewe ukianza kuwakanya utakuta wako mbali kabisa. Kwa hiyo sasa hivi tuseme tu kwa ujumla maadili tu ya watoto wetu yameshaporomoka sana. Yaani hapa hakuna wa kulaumia, kwa sababu kama mzazi unajitahidi, hakuna mtu anayekuja kulelea mtoto wako. Unajitahidi, kama unashindwa wewe mzazi, ni mzazi wa kumlaumu, kwa sababu mzazi ndio mtu wa kwanza pale nyumbani kwake na mtoto wake. Sasa kama amekushinda mwanao mpaka amefikia kiasi hiki, wewe ni wa kulaumiwa. Hili tu mimi naomba turudishe nguvu kwa Mungu, labda atupe tu hekima, tujaribu kujitahidi kuwasawazisha watoto wetu, labda watarudi kwenye maadili ya kawaida.
Mimi naitwa Zebedayo Koleza, mkazi wa Dodoma Makulu. Baada ya kutokana na hili swali mnalotaka lijibiwe, mimi ninachoona ni kwamba elimu lika tumekuwa hatutambui. Kwa mfano kabisa unaona hawa ni wazee napaswa niwasikilize, ama hawa ni wazazi napaswa niwasikilize, ama kwa mfano sisi Wakatoliki wanasema siku ya Mungu ushike kitakatifu, labda kwenda kumuomba Mungu, hatufanyi hivyo. Kwa hiyo hayo yote naona yanatugharimu kama sisi wananchi. Sio kwamba tu kwa mapenzi ya sasa hivi na yale ya zamani, mapenzi ndo yale yale, isipokuwa hii lika ndo tunashindwa kutofautisha. Mtoto akishakuwa mtoto basi anajiona yeye ndo kama yeye kupita mzazi, hata kama ana elimu kiasi gani. Mzazi hata kama ni wa darasa la 7, lakini yeye ndo aliyemfanya kumleta hapa duniani na elimu aliyo nayo mpaka sasa. Kwa hiyo mimi kwa rai yangu turudie zile mila zetu za kitamaduni, zile zilizo njema, tuwalee watoto kupitia zile mila njema kadiri ya ambavyo wazee wetu walivyotulea. Mimi nadhani ingesaidia kuliko kuiga tamaduni za wenzetu wengine, na watoto walio wengi sasa hivi wanatoa muda wao kwenye mambo ya tamthilia, sijui movie, sijui wakina Mkojani. Hayo pia nayo yanachangia kwangu mimi ninavyoona.
Mimi naitwa Mama Robati. Nakaa Makulu. Sasa hivi na ya zamani yako tofauti kwa sababu zamani ukianza mahusiano na mtu kwanza unatakiwa yawe ya kificho sana mpaka uje ujiseme kwa wazazi wajue kwamba wewe una mtu. Sasa tulikuwa tunaheshimiana sana na kwa kificho sana. Lakini sasa hivi watoto wanakuwa wepesi tu, wanatongozana barabarani, watu wanaona, wanaongozana, wanashikana. Kwa hiyo nidhamu Finyu. Ni mambo ya utandawazi yamekuwa mengi. Utandawazi umekuwa mkubwa, watu wanaangalia, wanaiga mapenzi ya nje, wanayaleta huku kwetu, mambo ya mila na desturi yamepungua. Hapo na semina za mara kwa mara kwa makundi ya vijana. Kwa wazee wao wanajua mapenzi ni nini, na hata huwezi kukuta vita ya wazee, labda kwa uchache sana.
Ni vyema ukiona kama mtu hakutaki basi unaachana naye, lakini pia kuna namna ya kuweza kufanya. Ukiona huyu hakutaki basi una uwezo wa kuwa na mwingine na kuamua kuwa na mwingine, kwa sababu anasema hapa duniani wanawake ndio wengi zaidi kuliko sisi wanaume. Sasa ya nini kugombaniana mtu mmoja ambaye hata kama ni mapenzi bwana, lazima kuna namna tuweze kubadilika. Endelea kuwa karibu na UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chazi, utakuwa nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea ujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.